Tanzania Film Festival Award 2021.
Karibu mtazamaji wa Sinema Zetu channel namba 103 na kukaribisha sana katika mkutano mkubwa ambao umeandaliwa na Bodi ya Filamu Tanzania, ambapo matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia channel namba 103 Sinema Zetu, ambao ndio waonyeshaji rasmi wa tuzo hizi. Na hivyo basi nikikuletea matangazo haya, mimi naitwa Berniki Kimiro na kukaribisha mno uendelee kuungana na mimi hapa, kwani siku ya leo ni siku kubwa sana ambapo ndipo tutaweza kujua ni filamu zipi ambazo zimeweza kupenya na kupita kuweza kuingia katika kinyang'anyiro hiki cha tuzo za Bodi ya Filamu, ambapo tuzo hizi zinaitwa Tanzania Film Festival Awards mwaka 2021 ambazo zimeandaliwa na Bodi ya Filamu. Na kubwa zaidi ni kwamba kuweza kuwataarifu watazamaji wa Tanzania kwa ujumla ambao waweze kujua ni kitu gani haswa ambacho kinaenda kuendelea baada ya kukusanya filamu kutoka mikoani na sasa hivi kwamba zoezi limefikia wapi. Na mkutano huu umeweza kuhudhuriwa na waandishi wa habari tofauti tofauti kutokea katika media houses tofauti tofauti, lakini pia wasanii wenyewe ambao filamu zao waliweza kuziwasilisha katika mchakato huu wa tuzo. Lakini nikiangalia katika meza yangu kuu hapa, tuko na wageni ambao wao ni wasemaji wakuu katika siku hii ya leo. Kutokea upande wangu mimi ni Head of Channels anaitwa Fatma Mohamed, lakini pia tunaye Emmanuel ambaye yeye ni mwenyekiti wa tuzo hizi, lakini pia tuko na Elia Mjata ambaye yeye ni rais wa shirikisho la filamu, lakini pia tuko na Khatibu Madudu ambaye yeye ni mjumbe wa kamati hizi za tuzo. Lakini kwa kuanza tu tujiunge moja kwa moja kutokea Dodoma ambako tutazungumza na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu. Ninaweza nikasema kwamba yeye ndiye baba wa tuzo hizi. Ana mengi ya kusema kuhusiana na tuzo hizi, lakini pia kutupeleka moja kwa moja katika mchakato wa kile ambacho kimetukusanya siku hii ya leo. Habari za saizi katibu?
Nzuri sana na furahi tena kwa fursa nyingine hii ya kuongea na Watanzania kuhusiana na tuzo zetu za filamu Tanzania.
Okay, tuko hapa katika studio za Azam TV Tabata na waandishi wa habari wako hapa, lakini pia Watanzania wanakutazama na kukusikiliza moja kwa moja ili kuweza kujua kwamba ni yapi ambayo Watanzania wanapaswa kuyafahamu katika siku hii ya leo.
Asante, nashukuru sana, na kama ulivyotangulia kutambulisha kwamba leo ndio siku ambayo Watanzania watafahamu ni filamu zipi ambazo zimevuka walau awamu ya kwanza. Sasa kabla hatujafika huko, nitapenda nielezee kidogo tu kwa kuwakumbusha watazamaji kwamba mchakato huu ulianzia vipi, ulianza wapi na hadi leo hii tumefikia hapa, ni safari yetu ilikuwaje?
Okay, na kikubwa ni kwamba Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba mchakato ulikuwaje wa uwasilishwaji wa tuzo na kipi haswa ambacho kiliweza kufanyika katika mchujo huu wa awali.
Kabisa kabisa. Kama tuko tayari naweza kuanza.
Yes, tuendelee kiongozi.
Asante, nashukuru. Niseme kwamba baada ya kilio cha muda mrefu wa Tanzania wamekuwa na onekana kuhitaji tuzo, na serikali ilisikia hilo na tukawaletea tuzo za filamu ambazo zinaratibiwa na serikali kwa asilimia 100. Jina la tamasha hili ambayo tuzo hizi zinatolewa kupitia tamasha la filamu, jina la tamasha ni Tanzania Film Festival Awards, yani TAFA, na ilikuwa na malengo makubwa mawili. Lengo kubwa la kwanza ni kuencourage Watanzania watengeneze filamu bora, kwa sababu ili ushinde tuzo ni lazima filamu yako iwe bora. Lakini pili ilikuwa ni kutambua mchango wa wanatasnia ya filamu Tanzania. Tunafahamu wamekuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo tumeona kwamba tutambue mchango wao. Lakini jingine ni kuhamasisha wawekezaji katika sekta hii ya filamu, kwa sababu filamu hizi zinavyoonyeshwa ni kwamba zinatizamwa na watu mbalimbali wenye interest tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza ikahamasisha uwekezaji katika eneo hili. Sasa kulikuwa kuna kauli mbiu ambayo ni filamu ni biashara, na hii inakwenda moja kwa moja na swala zima la kuhamasisha wawekezaji katika eneo hili la filamu. Tulikuwa na kamati kuu ambayo ilikuwa na maafisa kutoka Bodi ya Filamu Tanzania katika vitengo mbalimbali, kutoka TEHAMA, kutoka maafisa filamu na kadhalika, lakini pia kutoka kwa wadau. Wadau waliwakilishwa na viongozi wao, lakini pia na hata wadau wenyewe pia walikuwepo mmoja mmoja. Lakini pia tulikuwa na event organizers, na hapa ilikuwa ni ili tupate experience za watu ambao wamesha organize event za aina hii ili waweze kutupitisha tuweze kuwa na event ambayo ni bora, tusirudie makosa ya event ambazo zimepita huko nyuma. Sasa kamati hii kuu ilikuwa na kamati ndogo ambayo ni kamati ya wataalamu, hii tunaita academy, na kamati hii ilikuwa imesheheni wataalamu katika eneo hili la filamu. Kulikuwa kuna wanazuoni, kuna wanahabari, lakini pia kuna event organizers katika kamati hii ndogo. Kazi yake kubwa hii kamati ndogo ilikuwa ni kuandaa makundi ya ushiriki ambao tunaita categories, lakini pia ilikuwa kazi nyingine ni kuweka vigezo vya kushinda. Ili filamu ishinde lazima iwe na vigezo 1, 2, 3 na ambavyo sio siri. Tunaweza tukaviweka hadharani ili wadau wafahamu kwamba ni vigezo gani ambavyo vimekuwa vinatumika. Sasa maandalizi yalifanyika kupitia vikao kadhaa vya wadau, lakini pia vikao vingi sana vya kamati ya maandalizi. Tulizindua tuzo hizi tarehe 11 Septemba 2021 na aliyetuzindulia alikuwa ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa Wizara ya Sanaa, Habari na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Baada ya hapo tulianza kupokea filamu kutoka Dar es Salaam na kutoka mikoa mbalimbali. Zoezi hilo lilikwenda vizuri. Tulipokea filamu 600 kutoka Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani ilikuwa na mwitikio. Tulipokea filamu 600. Lakini tukaanza kufanya selection. Zoezi la kufanya selection ili tuanze kuzipunguza tupate idadi ya filamu ambazo tunazihitaji. Lengo tulikuwa tupate filamu 112 ambazo ndio zitaingia katika kinyang'anyiro, ambapo mwishowe tutakuja kupata washindi 30. Kwa hadi leo hii tuna filamu 112 ambazo tumeona kwamba ndizo zinaweza zikaingia katika kinyang'anyiro. Na niseme wazi kwamba katika hizi 112 competition ni kubwa kweli kweli, kwa sababu nyingi zinalingana lingana kiviwango. Kwa hiyo hapa kwa kweli kamati hii ambayo itakuwa inapitia pamoja na audience watakuwa wanapiga kura. Kuna kazi kubwa kwa kweli ya kuja kuwapata washindi. Sasa hapa naomba niweke swala moja wazi. Inawezekana mdau akawa hapendi kushiriki, lakini producer yake alimuingiza kwa bahati mbaya bila ridhaa yake. Tulichokifanya kwanza, tulijaribu kuwapigia simu producers pamoja na wadau wao kujiridhisha kwamba wameridhika kushiriki katika kinyang'anyiro hichi, na tuliwapata. Lakini huwezi jua, inawezekana mtu akawa amebadili mawazo ama kwa sababu yoyote ile akaamua kujitoa. Sasa naomba atumie nafasi hii kutujulisha kwamba yeye pengine filamu ambayo alishiriki imeingia na yeye hayuko tayari kushiriki. Hatumaanishi kwamba watu wote ambao wameshiriki katika filamu iliyoingia watashiriki katika kinyang'anyiro. Hapana, producer ndio anaamua kwamba katika watu wangu 20 hawa ambao wameshiriki, mimi watashiriki watu 10, lakini wakati huo anakuwa ameshafanya maongezi na watu wake na ameshakubaliana. Lakini tunapenda pia kusikia kwa watu ambao ni wahusika wenyewe waridhie kwamba wanashiriki kinyang'anyiro hichi. Na hapa naomba nitoe namba ya mratibu ili waweze kumpigia moja kwa moja kujiridhisha kama jina lake limo na yuko tayari kushiriki ama hayuko tayari kushiriki. Mratibu anaitwa Martha Lunyelele, namba yake ni 0752 055 554. 0752 055 554. Kwa hiyo hii ni namba ambayo naomba itumike washiriki kuwasiliana na mratibu wa shughuli hizi moja kwa moja. Sasa baada ya hapo, kitakachofuata ni swala zima la uonyeshaji wa hizi filamu ambao ni screening.
Sasa hizo filamu zitatajwa leo. Nafasi hii namwachia mwenyekiti wa kamati, yeye ndo atakuja kuzitaja hizo filamu, lakini zikishatajwa tutaanza kuziscreen. Tutaziscreen, so far tumepanga kuziscreen kwa namna mbili. Namna ya kwanza zitakuwa screened kwenye chaneli ya sinema zetu. Kwa hiyo wadau watakuwa wanafuatilia kalenda, itakuwa imepangwa pale kwamba siku hii muda huu itaonyeshwa filamu hii, kwa hiyo watakuwa wanaifuatilia. Lakini pili, kwa sababu tuna partner na tamasha la 40 la sanaa la kimataifa Bagamoyo, tutatumia pia nafasi hiyo tarehe 28, 29 na 30. Zile filamu producers watakaopenda filamu zao zionyeshwe pale, zitaonyeshwa siku hizo tatu. Hili tamasha la kimataifa, wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali. Tunafahamu kuna vikundi ambavyo vinakuja kutoka nje, kutoka Ufaransa, kutoka wapi. Kwa hiyo itakuwa ni platform nzuri pia filamu hizi watu kuzitizama. Kwa hiyo hatutaonyesha filamu zote, ila zile ambazo producers watakazoridhia kwamba zionyeshwe katika tamasha hili. Hiyo ni namna nyingine. Lakini namna ya tatu, hatutaonyesha filamu. Wapo wale ambao wamesema kwamba hawataki filamu zao zionyeshwe Azam TV wala zionyeshwe katika any public platform. Wengine kwa sababu ya ushindani wa kibiashara. Tunafahamu kwamba kuna vituo vya TV hivi vina upinzani wa kibiashara. Kwa hivyo pengine mtu ambaye alidhaminiwa na kituo kingine hayuko tayari, ama kile kituo ambayo ni executive producer hakiko tayari kwamba ile filamu ionyeshwe katika kituo kingine ambacho ni mshindano wake wa kibiashara. Kwa hiyo tunaheshimu hilo. Sasa hizi filamu hazitaonyeshwa Azam TV wala hazitaonyeshwa katika sehemu yoyote ambayo ni public kwa sababu hizo za kibiashara. Kwa hiyo hizi zitatizamwa na majaji moja kwa moja na zitapigiwa kura na majaji moja kwa moja. Sasa kwa haraka haraka nitaje vigezo vya ushiriki ambavyo vilitumika. Viko vingi kama 20, lakini nitataja vichache. Nitataja kama vinne tu kwa sababu ya muda. Hakukuwa na malipo yoyote katika kushiriki tuzo hizi za tamasha. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye aliombwa pesa mahala popote, ajue kwamba hiyo haikuwa sahihi na afikishe jambo hili kwa mamlaka husika. Lakini pia tulikuwa tunapokea kazi ambazo ni halali. Masuala ya copyright yawe yako sahihi, kusiwe kuna shida huko mbele ambayo inaweza ikatokea. Na jingine kwamba washiriki walikuwa wanaruhusiwa kusubmit filamu zaidi ya moja. Unaweza kusubmit filamu moja, mbili, tatu, nne, tano na kadhalika. Ilikuwa ni ruksa. Lakini kigezo cha nne ilikuwa ni kwamba lazima iwe ni kazi ya Mtanzania ambayo imetengenezwa na Watanzania na katika mazingira ya Kitanzania. Sasa hivyo vingine ni vya kawaida sana ambavyo sina haja kuvitaja hapa kwa sababu ya muda. Lakini kwa kifupi hivyo ni vigezo vikubwa ambavyo tulikuwa tunavitumia katika kupokea filamu hizi. Sasa wakati tunafanya hiyo screening, yani tunaisha hizo filamu, itakuwa inaenda sambamba na zoezi zima la kupiga kura. Kura zitapigwa kupitia mfumo ambao leo utatajwa na wataalamu wetu hapo studio, na wadau watakuwa wanapiga kura kupitia ule mfumo. Kura zile zitahesabiwa kwa namna tatu. Kuna namna ya kwanza ambayo 100% ya washindi watatokana na kura za watazamaji. Hii tunasema audience choice, na kategori ambayo imeingia hapo ni ile ambayo tunasema audience choice. Kwamba kuna yule ambaye mcheza filamu watazamaji wanampenda tu by nature, wanampenda tu kwamba yeye ameigiza kuigiza, lakini wanampenda. Kwa hapa kuna nafasi tunasema people's choice. Kwa kutakuwa kuna best actor audience choice na best actress audience choice. Hiyo 100% kura zitatoka kwa watazamaji. Lakini kundi la pili litakuwa ni 100% kura zinatoka kwa majaji, na hii itakuwa ni eneo ambalo ni la kitaalamu zaidi, ambalo hapa ndipo tunapotaka majaji waonyeshe utaalamu wao kuangalia zile filamu na kupigia kura kulingana na ubora wa ile filamu katika jicho la kitaalamu. Sasa kuna maeneo kadhaa ambayo yameweka katika hili eneo. Kwa upande wa filamu ni zile filamu za documentaries, animation pamoja na short film. Ile filamu kama filamu, ubora wa filamu kitaalam kwamba umekaaje. Lakini pia kuna swala zima la ufundi, kama vile masuala ya cinematography, editing, graphic design, sound ama music pamoja na special effect. Hiyo pia Itapigiwa kura na majaji ambao hawa tunaoita academy. Lakini kuna eneo pia la upambaji ambalo pia ni la kitaalamu sana, masuala ya costume, kwa mfano the best costume designer, production design, set design na kadhalika. Hilo pia eneo litapigiwa kura na majaji kwa 100%. Halafu kuna waongozaji ambao ni madirector, the best female director na the best male director. Hili pia litakuwa ni eneo ambalo linapigiwa kura na majaji kwa 100%. Sasa eneo jingine litakuwa ni mchanganyiko kwamba 60% za kura zitahesabiwa ni za majaji, lakini 40% ni mtazamaji. Sasa haya ni maeneo ya, tukirudi kwa upande wa filamu, ni katika series, labda the best series ama the best feature film, the best cultural promoting film. Hili eneo watapiga wote kura, mtazamaji atapiga kura, lakini pia na majaji watakuwa wanapiga kura. Na pia kuna eneo la waigizaji pia katika hili eneo ambapo tutatoa the best actor, the best actress, the best comedian and the best upcoming. Hapa itakuwa ni mchanganyiko, mtazamaji anapiga kura, lakini pia na majaji wanapiga kura. 40% kutoka kwa watazamaji, 60% kutoka kwa majaji. Sasa baada ya hapo tutaelekea kwenye kilele cha tuzo ambapo tunategemea kuwa na washindi 30. Hizo categories ambazo nimezitaja hapo ukizijumlisha zote tutapata washindi 30. Tunategemea kwamba tarehe 4 Disemba ndio itakuwa ni kilele cha tuzo, ambao ni usiku wa tuzo, tutakuja kuwajua washindi wetu ni kina nani. Basi mimi kwa utangulizi huo mchache nitoe nafasi wengine nao waongee, alafu then tuendelee mbele kuanzia hapo. Asanteni sana.
Okay, asante sana Katibu Mtendaji Dr. Kilonzo kwa maelezo yako ambayo natumai ya kwamba jamii imeweza kukuelewa vizuri tu na Watanzania wote wameweza kuelewa, na kama kutakuwa na maswali basi hapo baadaye wataweza kuruhusiwa kuweza kuuliza waandishi wa habari ambao wako hapa. Moja kwa moja bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya tuzo hizi Bwana Emmanuel ili pia aweze kututangazia sasa filamu ambazo zimeweza kupita katika mchujo huu wa awali ambazo zitaonyeshwa kupitia chaneli ya sinema zetu. Karibu sana Emmanuel.
Okay. Nashukuru. Ni siku nzuri ambayo tulisubiria kwa muda mrefu na sasa imetimia, na nitataja wale waliofanikiwa kuingia katika kinyang'anyiro hichi kwa maana ya zile filamu zote, alafu nitaelezea vizuri kidogo kwenye idadi pale ambapo alielezea katibu mtendaji kwa ajili ya kufafanua kidogo. Upande wa tamthilia zilizofanikiwa kupenya kwenye kinyang'anyiro hichi ni pamoja na Siri za Familia, Rebecca, Slay Queen, Single Mama, Tunu, Ahadi, Maneno ya Kuambiwa, Turufu, Haikufuma, Binadamu, Zabibu, Kalinje, Tafran, Saluni ya Mama Kimbo, Ndoano, Panguso, Sikitu, Baba Olivia, Karma na Pasua Kichwa. Kuna moja ambayo bado kuna utaratibu unafanyika, tutaitoa kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Ukija kwenye filamu ndefu kuna Malupelupe, kuna Matusi, kuna Anganile, kuna Trust, kuna Cops Enemy, kuna Shida, kuna Sauda, kuna Asante Mungu, kuna Sinorita, kuna Singe, kuna Husband Chat, kuna Salamu, kuna Mapito ya Recho, kuna Ndoa Jela, kuna Mtoto Haramu, kuna Mkombozi, kuna Ndonga, kuna Shikupa, kuna Nyara, kuna Zamora, kuna Mazengo, kuna I Lost, kuna Janga, kuna Mkato, kuna Nyadu, kuna Nafsi, kuna Dhambi, kuna Tamari, Kuna Mimi Sio Mwehu, kuna Mtoto wa Hafsa Part 1, kuna Ugonjwa wa Kifo, kuna Teresa, kuna Mapito, kuna Decision, kuna Posa, kuna Kiatu, kuna Binti Jasiri, kuna Mgeni, kuna Imani, kuna Malkia wa Mhonda, kuna Mr. Mipango, kuna Dinofla, kuna Nuru ya Maisha, kuna Kijiji Changu, kuna Kashinde, kuna Karema, kuna Nguvu ya Msamaha, kuna Gisoi, kuna Mwalimu Maneno, kuna Baruani, kuna Shaka, kuna Pingamizi, kuna Sikitu, kuna Shujaa, kuna Mayunga, kuna Jeraha la Mpenzi, kuna Hitaji Langu, kuna The Sponsor of Love, kuna Sahani Moja, kuna Roho, kuna Uongo, kuna Obambo, kuna Kanyamwile. Ukija kwenye ucheshi, kuna Pesa, kuna Mchuzi Juu, kuna Chips Kuku, kuna Kiki Koko na kuna Kitimtimu. Alafu tunakuja kwenye filamu fupi, kuna Bantu, kuna Nani Atakomesha, kuna Youth African Life, kuna Mwandishi, kuna Sigara, kuna Bimdogo, kuna My Life, kuna Siwatu, kuna Tubadilike, kuna Speed, kuna Mashaka, kuna Subira, kuna Jina, kuna Amenye, kuna Ndoto ya Huba, kuna Mariam Bahati, kuna Salama, kuna Kesho, kuna Azimio, kuna Thought of Water. Hapo tunaingia kwenye makala. Kuna Ability and Beyond, kuna Help for the Masai, kuna Mission Possible, kuna The Future is Here, kuna Urithi wa Mila, kuna Amboni na kuna Safari ya Karen.
Kesho.
Tunakuja kwenye animation, kuna Nivushe, kuna Shujaa na kuna Mozizi. Sasa ukiangalia idadi zinakuwa kama zimeongezeka tofauti na ile 112 aliyosema katibu mtendaji, ni kwa sababu kuna zile ambazo zitaonyeshwa kupitia Azam TV ndio zitakuwa hizo 112. Hizi zingine ndio kuna hao ambao wengine wameomba kwamba kutokana na masuala ya kibiashara hazitaonyeshwa upande wa Azam TV. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hao ambao wamepita. Yeah.
Okay, nikushukuru sana Emmanuel Ndumukwa. Lakini kuna namba 22 nimekumbushwa na wadau, kuna namba 22 haijatajwa.
22
Namba 22.
Matusi. Nimehitaji.
Ameitaja.
Matusi.
Okay, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia mwenyekiti wa kamati ya tuzo hizi, ameweza kuelezea na kuzitaja filamu moja moja kwa kadri ya kategori ambazo zipo, kwa maana ya kwamba filamu ndefu, tamthilia, animation, ucheshi pamoja na makala ambazo zitaonyeshwa kupitia chaneli ya sinema zetu ni filamu 112, na kuna zile ambazo hazitaonyeshwa, na ndio maana kwamba umeona idadi imekuwa ni kubwa. Hivyo basi ni kazi kwako wewe mtazamaji sasa kuweza kuungana pamoja na sisi. Lakini nisiwe msemaji mkuu, namkaribisha Head of Channels kutokea Azam TV, ambaye yeye anaitwa Fatma Mohamed, ambaye yeye ataweza kuzungumza mengi kuhusiana na tuzo hizi. Yeye ni program manager katika tuzo hizi. Karibu sana Fatma Mohamed.
Asante sana Bernick. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Sisi tukiwa kama partners wa broadcasting ama waonyeshaji matangazo haya, imekuwa ni safari ndefu kwetu, na si safari ndefu, ni safari ya heshima, tukiwa kama waonyeshaji wakuu pekee wa tamasha zima. Na safari haijaanzia hapa wala haitaishia hapa. Safari imeanzia tokea awali katika mchakato mzima, wakati tunakusanya filamu kutokea mikoani mpaka tulipofika Dar es Salaam. Tumekuwa tukichukua matukio tofauti tofauti ambayo yanaonekana, na tumekuwa tukitengeneza kipindi maalum ambacho kama kinajulikana kama safari kuelekea usiku wa tuzo ya Bodi ya Filamu. Na tokea safari hii imeanza, umekuwa na mwendelezo mzuri, na sasa tumefika katika ule wakati ambao watu wengi ama Watanzania wengi ama mashabiki wa sinema zetu walikuwa wakiusubiria, nao ni katika kuona hizi filamu zikionyeshwa na kuweza kupigia kura zile filamu ambazo wao watazitaka ziweze kushinda katika tuzo hizi. Na uonyeshaji wa filamu hizo utaanza kesho siku ya tarehe 21 katika channel namba 103 Sinema Zetu. Na filamu ni nyingi kama mlivyoweza kuona, idadi ni karibia filamu 112, na sisi tukiwa kama waonyeshaji wakuu wa matangazo haya hatuna budi kuzipa fursa filamu zote ili ziweze kuonekana na Watanzania na wapate hiyo nafasi ya kuweza kupiga kura. Basi kuanzia kesho hata ratiba yetu ya sinema zetu itabadilika, na vitu ambavyo vitakuwa vikionyeshwa kwa asilimia kubwa, almost asilimia 80 itakuwa ni filamu hizi, na asilimia 20 iliyobaki itakuwa ni kwa ajili ya tamthilia ambazo zina wadau wengi. Hatutaweza kuzitoa tamthilia hizo, na vipindi viwili vitatu ambavyo vipo ndani ya sinema zetu. Kwa hiyo wapenzi wa sinema zetu, wapenzi wa tuzo, wadau wa filamu, tunawaomba kuanzia kesho muweze kuangalia filamu hizi ili muweze kutoa au kupigia kura filamu kihalali, na si kupiga kura tu kwa sababu fulani unamfahamu. Hapana, piga kura kihalali kwa sababu umeona uwezo wa mtu, umeona ubora wa filamu, basi ile filamu iweze kupata au kushinda tuzo hizo kihalali. Kwa hiyo mchakato huu utaanza kesho kuanzia asubuhi na utakwenda mpaka usiku. Ratiba rasmi tutaitoa kuanzia leo hii ya filamu gani zitakuwa zinaonyeshwa, na tutazicategorize kwa sababu kama mlivyoona kuna category tofauti. Kuna category za filamu ndefu, category za filamu fupi, za ucheshi pamoja na tamthilia. Kwa hiyo tutaonyesha ratiba itakavyokwenda ili watu waweze kupata nafasi ya kuweza kupiga kura. Asante Veronica.
Okay, asante sana Fatma Mohamed, Programming Manager, ambapo amezungumza vitu ambavyo wewe mtazamaji sasa ukae mkao wa kula, kwa maana kwamba kuanzia siku hiyo ya kesho, kuanzia asubuhi mpaka usiku, yani tunaenda kulala, basi ni filamu hizo tu za tuzo ndizo ambazo zitakuwa zinaonyeshwa. Kwa hiyo kazi ni kwako, ni wewe tuna remote yako, wewe na kisimbuzi chako, wewe na kochi lako ama mkeka wako kuweza kuangalia sinema zetu. Nimkaribishe mratibu wa tamasha hili la tuzo hizi ambazo zimeandaliwa na Bodi ya Filamu, ili sasa yeye aweze kutupitisha katika kalenda ya matukio kuelekea katika kilele cha tuzo hizi za filamu. Karibu sana.
Rafiki angeongea madudu. Madudu ongeongea kwanza. Ongea wewe tu kwanza.
Niongee mimi.
Okay, basi atakuja baadaye kidogo kuweza kutupitisha katika hiyo kalenda, lakini sasa hivi nimkaribishe mjumbe wa kamati ya tuzo ambaye yeye atatuelezea vigezo vilivyotumika kuchagua filamu katika mchujo wa awali. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru, na kama alivyotangulia kusema wenzangu, ni furaha kubwa sana kwa hatua hii ambayo tumefika sasa hivi, hasa ikizingatiwa kwamba tamasha hili la tuzo za filamu ambazo zinaandaliwa na serikali linafanyika kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo tuna faraja sana kuona ya kwamba tunapiga hatua. Sasa nisiwachoshe sana, maana mimi mambo yangu hapa ni mengi kidogo, lakini kubwa ni kwamba kwa ajili ya ufafanuzi, mchujo huu ambao tunautangaza sasa hivi ni mchujo wa awali, na nadhani tulimsikia katibu mtendaji wa bodi ya filamu akisema kwamba zilizowasilishwa filamu zaidi ya 600, na katika filamu hizo zaidi ya 600, filamu ambazo zimepita katika huu mchujo wa awali ni filamu 112 ambazo zitaonyeshwa katika kituo cha sinema zetu, lakini kuna filamu zaidi, nadhani ni jumla yake zote ni kama takriban 120. Kwa hivyo sasa vipo vigezo ambavyo vilitumika katika kuzipitisha filamu hizi katika mchujo wa awali. Na kama ukitazama tofauti ya idadi kutoka 600 mpaka 112, unaweza kuona kwamba ni filamu nyingi sana hazikuweza kupita katika kipengele hiki cha kwanza.
Sasa vigezo ambavyo vimetumika katika mchujo huu wa awali ni vigezo gani? Kigezo cha kwanza ni ubora wa picha. Kwa maana ya kwamba picha nzuri na picha yenye quality nzuri iliweza kusaidia filamu hizi ambazo zimepita hapa ziweze kuchaguliwa. Kigezo cha pili ilikuwa ni ubora wa mwanga. Kigezo cha tatu ni ubora wa sauti. Kigezo cha nne ni mwendelezo au mtiririko wa visa na matukio pamoja na muunganiko wa tukio moja pamoja na tukio jingine. Hapa watu mna utaalamu sana namna sini zilivyopangwa katika kuelezea hizo hadithi, lakini pia kama kuna flashback ilikuwepo hapo, marejeleo, je, iliingizwa katika sehemu sahihi na mtu anapoitazama inampa uelewa vipi katika kuielewa ile hadithi nzima. Lakini kigezo kingine kilichotumika ni matumizi ya lugha, kwa maana lugha sahihi, lugha fasaha kulingana na muktadha wenyewe wa tukio ambapo lilikuwa linatendeka. Lakini pia kigezo kingine kilichotumika ni ubora wa uhariri. Pamoja na hivyo pia ilizingatiwa sana ile kanuni ya nyuzi 180. Nadhani mnaijua sana hiyo, wenyewe kiutaalamu mnaita ume cross line. Sawa eh? Sasa pamoja na vigezo hivyo ambavyo ni vya awali katika utaalamu, pia kulikuwepo na vigezo vingine ambavyo ni vigezo vya mambo ya kisheria. Nadhani tumesikia hapa katibu alitueleza kwamba lazima ilikuwa mtu ambaye anawasilisha hiyo filamu awe ni halali, kwa maana filamu hiyo ni ya kwake na ana uthibitisho wa kuthibitisha kwamba hiyo filamu ni ya kwake. Lakini pia kulikuwa na mahitaji mengine ya tamasha ambayo kama watu hawakuweza kuyakamilisha hayo mahitaji au hawakuonyesha nia pia ya kutaka kuyakamilisha hayo mahitaji, basi filamu zao nazo hazikuweza kufanikiwa kuingia katika kipengele hiki. Kwa hiyo nadhani hii sasa iwe ni rai kwetu ya kwamba tunapoenda kuandaa filamu kwa wale ambao filamu zao hazijafanikiwa kupita katika hatua hii, nao tunawapongeza kwa sababu walikuwa na moyo na ari na wamejituma na wameonyesha nia ya kushiriki katika hili tamasha, lakini watakapoenda sasa kuandaa filamu zao katika uwasilishaji wa tamasha nyingine linalokuja, pamoja na mambo mengine mengi, basi angalau waweze kuzingatia haya, kwa sababu haya ni mambo ya kawaida sana katika uandaaji wa filamu na ndio ambayo yalizingatiwa katika mchujo huu wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tuzingatie masuala hayo ya utaalamu. Lakini pia nadhani ni vizuri tukaweza kupeana nafasi ya watu kuweza kuelezana haya mambo, clarification. Kwa mfano, wapo watu ambao walishindwa kuwasilisha promo kwa sababu alikuwa mtu hafahamu promo ni nini, au anasema kwamba ili aweze kuwasilisha promo inabidi aweze kwenda kukutana, awaite tena wasanii wake alafu washuti tena ile promo wakati tayari filamu anayo mkononi. Kwa haya mambo mengine yalikuwa ni mambo ya uelewa tu ambayo kama mtu akielewesha vizuri anaweza akafanya vizuri. Lakini pia mambo mengine, kwa mfano kuna watu baada ya kusikia kuna kategori cha muswada bora waliweza kuleta hard copy ya script zao ili ziweze kupitiwa, ziingizwe katika tamasha. Sasa ukiangalia ni kwamba mswada bora pia judgment yake inafanyika kutokana na ile filamu, jinsi ambavyo majaji watakuwa wanafanya nini, wanaitazama. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji tu uelewa wa kawaida. Na hapo wengine ambao wanania, kama hapo mmesikia kuna tamthilia moja ambayo amesema itakuja kutajwa baadaye, kwa sababu mtu ameonyesha kabisa nia kwamba anahangaika ili aweze kukamilisha hivi vigezo vya kisheria pamoja na vigezo vya nini, vigezo vya tamasha. Sasa hiyo ni moja, lakini baada ya mchujo huu wa awali ambao umezipitisha hizi filamu sasa na tutaweza kuziona, kuna sasa mchujo mwingine ambao utafanyika na matokeo yake sasa yatakuja kutolewa kwa awamu ya pili, ambapo sasa hizo filamu ambazo ndo zitapitishwa kwenye awamu ya pili kutoka kwenye hizi 112 au 120 ndo hizo sasa ambazo zitaanza kupigiwa kura, kwa maana zitakuwa sasa ni filamu ambazo zenyewe zitakuwa ziko nominated katika kategori mbalimbali za kupigiwa kura, lakini pia wapo watu wataalamu na watendaji katika department au vitengo mbalimbali kutoka kwenye hizo filamu, nao pia watafanya nini? Wataweza kupigiwa kura. Sasa basi, kwa wale ambao filamu zao waliomba zisionekane katika hadhara, kwa maana ya kwamba zisionyeshwe na kituo cha sinema zetu pamoja na hilo tamasha ambalo amelizungumzia katibu mtendaji, wao kuna vitu, baadhi ya vitu watavikosa. Vitu hivyo ni vipi? Kwa mfano, tunapoangalia mfumo wa upigaji kura, ametuelezea katibu mtendaji ya kwamba mfumo wa upigaji kura umegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, zipo kategori au vipengele ambavyo vitapigiwa kura kwa 100% na majaji peke yake.
Lakini pia zipo kategori ambazo zitapigiwa kura kwa 100% na watazamaji peke yake. Alafu zipo kategori ambazo majaji pamoja na watazamaji watapiga kura kwa pamoja, na hapo mgawanyiko wa kura ni kwamba 60% zitakuwa zinatoka kwa majaji na 40% zitakuwa zinatoka kwa watazamaji. Sasa kama mtu ambaye aliomba filamu yake isionyeshwe katika hadhara wala katika hilo tamasha au maeneo mengine ambayo ni partner wa tamasha, basi yeye anakosa nini? Ni kwamba yeye ataweza tu kuingia katika zile kategori ambazo majaji peke yake ndio wanazipigia kura, lakini hataweza kuingia katika kinyang'anyiro kile ambacho watazamaji peke yake ndio wanafanya nini? Wanakipigia kura. Na nadhani kama muda utatutosha tunaweza tukazitaja hizo kategori kulingana na maelekezo ambayo tutapewa. Lakini pia sasa katika kile kipengele ambacho kinapigiwa kura na watu wote, kwa maana 60% za majaji na 40% za watazamaji, kinachotokea hapo ni nini? Kinachotokea ni kwamba yeye ataweza kupata zile 60% tu za nani? Za majaji. Hatapata zile 40% za watazamaji. Kwa nini? Kwa sababu watazamaji ili waweze kupigia kura ni lazima filamu yako iwe wamefanya nini? Wawe wameiona. Kwa hiyo pia ni mambo ya kuyatafakari katika awamu nyingine ya tuzo zitakapokuwa zinakuja, tu tunazingatia mambo kama haya ili basi tuweze kufaidika na mfumo huo wa upigaji kura. Mimi nadhani niishie hapa kwa sasa, mambo mengine labda tuta clarify kama maswali yatakuwepo. Asante.
Okay, asante sana Hatibu Madudu, nikushukuru sana. Lakini kikubwa ambacho nataka kumkumbusha mtazamaji ni kwamba zoezi la upigaji kura halianzi tu mara baada ya filamu hizi kuanza kuonekana, ni kwamba tunaangalia kwanza kwa kutulia. Tunaziangalia alafu tukimaliza sasa ndipo utakuja sasa mfumo wa upigaji kura tujue kwamba uko vipi. Maana najua watazamaji wangu wa sinema zetu ni watu ambao wanapenda sana filamu na wanapenda kuwapigia kura washiriki ambao wataweza kushiriki, kwa maana ya kwamba wasanii wao ambao wanafanya kazi hizi nzuri za filamu, na ndio maana chaneli ya sinema zetu inazidi kushine siku hadi siku. Hivyo basi katika kipindi hichi chote cha screening utapata tu fursa ya kuweza kuziangalia filamu kwa kutulia. Alafu ukimaliza hapo sasa tutakuja kukuletea raundi ya pili ambayo sasa wewe utaweza kupiga kura, utajua kwamba utapiga kura kwa mtindo upi. Lakini pia kingine ambacho nilikuwa nataka niweze kukufahamisha ni kwamba kesho unatakiwa ukae vizuri kuanzia asubuhi ili uweze kuangalia filamu hizi. Na mkutano huu umeweza kuhudhuriwa na waandishi wa habari tofauti tofauti, lakini pia wasanii mbalimbali ambao wamekuja kwa kuweza kujua ni kitu gani haswa ambacho kinafanyika siku ya leo ama kipi ambacho kinazungumzwa siku hii ya leo. Na wewe mtazamaji, natumai ya kwamba umeweza kupata taarifa za kutosha. Lakini katika meza yangu ya wageni pia tuko na rais wa shirikisho la filamu, naye pia ni baba mlezi, ama naweza nikasema kwamba ni baba ambaye anasimamia haki za wasanii wake na kuhakikisha kwamba tasnia ya filamu Tanzania inasonga mbele. Tumsikilize Elia Mjata, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu waandishi wa habari. Kama ambavyo umenitambulisha, mimi ni rais wa shirikisho la filamu na kazi yangu kubwa ni kuelezea ushirikishwaji wa wadau, kwa maana ya watu wote ambao wako kwenye sekta ya filamu wameshirikishwa vipi kwenye tuzo hizi. Tunashukuru serikali kwa kuliona kwamba ilikuwa ni muhimu kuwa na wawakilishi wa wadau, kwa sababu kuna mambo mengine yangeweza kutokea labda ya malalamiko au kuto kujua kitu gani kinafanyika. Waliona ni muhimu kwenye kamati zao zote kuwepo na uwakilishi, na kwa kweli tumewawakilisha vizuri sana, kwa sababu kama mnavyojua sisi kazi yetu ni kuona sekta ya filamu inapiga hatua, na tunashukuru toka tumechaguliwa kuna mambo mazuri yanafanyika na naonekana ni bahati, lakini pia pamoja na juhudi zetu sisi viongozi ambao tupo sasa hivi kwenye uongozi huu, nafikiri watu wataona kwamba ni juhudi ambazo zinafanyika kwa ukubwa wa namna gani, kwa sababu kama tungekuwa hatueleweki serikali singeona haja ya kutushirikisha. Wameona tunaeleweka, ndio maana wametushirikisha. Kwa hiyo tuwatoe hofu wadau wote wa sekta ya filamu kwamba tuzo hizi ni tuzo ambazo zinafanyika vizuri, na tumekuwa tukivutana zaidi kwenye vikao kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya filamu, lakini kuona kila ambaye anashiriki anapewa haki yake ya moja kwa moja bila kuwa na upendeleo wowote, kwa sababu sisi tunachozingatia tunataka kuona hizi tuzo zinafanya vizuri zaidi ili wadau wengi zaidi waweze kuja na tuzo nyingi zaidi, Na kuweza kusisimua sekta ya filamu kwa nchi yetu. Na kama tunavyosema, filamu ni biashara. Maana yake ni kwamba kila mtu ambaye anashiriki kwenye sekta ya filamu nchini basi apate fedha ambayo inatokana na kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo tunaona ni muhimu kuwa kwenye tuzo hizi kwa sababu ni tuzo za nchi. Filamu ambayo itakuwa bora kwenye tuzo hizi itakuwa ni filamu bora ya nchi kwa sababu ni tuzo ambazo zimeandaliwa na serikali, na mwigizaji bora atakayepatikana atakuwa ni mwigizaji bora wa nchi. Kila kitu kitakuwa ni kitu ambacho kinawakilisha nchi. Kwa hiyo sio tuzo ndogo, na kama kuna mtu alikuwa anazidharau basi aone kabisa kwenye ukubwa wake. Na kama mnavyojua, unaweza ukawa umekuwa na CV nzuri, na kutoka pale baada ya tuzo hizi unaweza kuona watu wakapata endorsement tofauti tofauti, watu wakapata fursa nyingi tofauti tofauti za kushiriki kwenye mambo mengi ya kibiashara. Lakini uzuri ni kwamba tuzo hizi zinafungua milango ya kibiashara zaidi tofauti na zingine, kwa sababu moja kwa moja zimebeba ujumbe kwamba filamu ni biashara. Kwa hiyo mi kama rais wa shirikisho nashukuru na nasema wadau, huu ndio mwanzo. Kuna vitu vingi vinakuja chini ya uongozi wetu sisi, wawe na imani na sisi, na sisi tuko kwa ajili yao kuhakikisha mambo yakwenda vizuri. Asante.
Okay, asante sana ndugu Elia Mjata, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Na kikubwa ambacho nataka kumwelezea mtazamaji kabla hatujakwenda katika kipengele ambacho waandishi wa habari wako hapa na wana maswali mengi sana wanataka kuuliza ambayo labda hapa hayakuzungumzwa, ni kwamba kwa upande wa tamthilia jinsi ambavyo zitaweza kuonyeshwa ni vipande vitatu vyenye mfuatano, kwa maana ya kwamba labda episode namba 1, episode namba 2 na episode namba 3. Yawezekana ukawa unajiuliza kwamba sasa tamthilia yote mtaionyesha vipi ili iweze kuisha kwa haraka ili tarehe 4 tuweze kwenda katika kilele cha tuzo. Ni kwamba tutazionyesha kwa vipande vitatu ambavyo mtayarishaji ameweza kuviwasilisha Bodi ya Filamu na vikaweza kupitiwa na kuweza kukidhi vigezo vya yenyewe kuweza kuonyeshwa. Kwa hiyo ni vipande vitatu vyenye mfuatano na ratiba yake pia itakujia kama jinsi ambavyo alivyozungumza bosi wangu Fatma Mohamed kwamba ratiba itakujia na kuweza kujua lini na lini basi utaweza kuona filamu hizi. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tuende sasa katika kipengele cha maswali na majibu, ambapo sasa tunaruhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari na pia kuweza kujibiwa kutokea meza kuu. Karibuni sana. Mwenye swali ananyosha kidole ili aweze kufikiwa na microphone ili aweze kuuliza swali lake. Na angalizo kubwa ambalo tunapeana ni kwamba maswali yaweze kubase zaidi katika mchakato huu wa tuzo ili watazamaji waweze kuelewa haswa kile ambacho tumekizungumza siku hii ya leo. Mwenye swali, mkono uko pale Mrisho. Karibu sana.
Na asante sana. Mi naitwa Saidi Makala, natoka Channel 10. Mi na swali dogo tu. Mmetueleza kwamba filamu zilikuwa zaidi ya 600, sio? Kama niko right. Lakini mpaka mchujo wa awali tu zimeweza kupatikana kama 112. Pengine tungepata changamoto ambayo imeweza, filamu 600 ni nyingi sana na mpaka kufika 112 pekee. Ni changamoto zipi hapa katikati ambao mmeona ama mapungufu yapi ambao pia mnaweza mkawaboresha kwa wale ambao kati ya zile 600 wameweza kupatikana 112 tu ambazo zinaweza zikawasaidia katika awamu zinazokuja zingine za tuzo. Kumbuka hizi tuzo hizi ni kubwa, kama zinaandaliwa na serikali, maana yake kuna wengine ambao nao wanahitaji kuibukia hapo ili kwenda katika ngazi kubwa zaidi.
Kutokea meza kuu, mjumbe wa kamati ya tuzo ambaye yeye alitufafanulia vizuri jinsi gani filamu hizi ziliweza kuchambuliwa, labda anaweza akajibu swali hili. Hatibu.
Sawa, asante, nashukuru kwa swali zuri. Majibu yangu yanaweza yakawa ni marudio. Inawezekana labda kwa sababu wakati nazungumza hukusikia vizuri, lakini ni vizuri sana umeuliza hilo swali kwa sababu pia itawapa tena nafasi watu kuweza kusikiliza. Tukianza kwanza kwenye upande wa changamoto, ni kweli changamoto zilikuwepo lakini si kubwa. Na mimi kwenye hilo naomba niipongeze sana Bodi ya Filamu kwa sababu kusema ukweli wamejipanga vizuri sana, especially katika kitengo chao cha uhakiki.
Kwa maana kwamba sisi hata wakati zinakusanywa hizo filamu tulikuwa tuna wasiwasi kulingana na muda jinsi ambavyo ulivyo mdogo, wangewezaje kuweza kupitia hizi filamu zote pamoja na hiyo timu ya wataalamu na wakaweza kutoa hizi filamu ambazo wamezichagua ndani ya muda ambao unatakiwa. Lakini timu ambayo ilikuwepo pale ilikuwa ni timu kubwa, na nikwambie tu ni kwamba watu walifanya kazi usiku na mchana bila kujali Jumamosi wala Jumapili wala sikukuu. Kwa hiyo kwenye hilo jamani, tuwapigieni makofi bodi ya filamu. Yeah. Na pia nadhani hatutakuwa na shida sana na ujuzi wao na utaalamu wa uhakiki wakiwa wanashirikiana na timu ya wataalamu, kwa sababu wao ndio ambao wanahakiki filamu zetu kila siku, na sidhani kama tuna malalamiko sana juu ya uhakiki ambao wanaofanya katika filamu zetu za kila siku na wanavyotupatia vibali. Kwa hivyo changamoto kweli ilikuwa ni hilo tu, swala la muda, kwamba watu ilibidi wa stretch wafanye kazi kwa muda wa ziada, na kweli watu walijitoa na hilo limefanikiwa. Sasa vigezo ambavyo vilitumika katika kupitisha filamu kwenye mchujo huu wa awali. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni ubora wa picha ya filamu husika au makala au tamthilia. Lakini kigezo cha pili ilikuwa ni ubora wa mwanga. Kigezo cha tatu ni ubora wa sauti. Kigezo cha nne ni mwendelezo au mtiririko wa visa na matukio. Lakini kigezo cha tano ilikuwa ni matumizi ya lugha fasaha au sahihi kulingana na muktadha wa tukio husika. Lakini kigezo kingine ilikuwa ni ubora wa uhariri. Kuna mambo mengi ya kuzingatia jamani. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi bado filamu zetu ambazo tunaziwasilisha bado unaona kwenye frame zetu kuna maboom, bado unaona kuna taa zinaonekana, kwa maana ile behind the scene tunaiona katika filamu. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo ni vitu vidogo sana ambavyo ukweli niwaambie, maana amesema tuje changamoto, si ndio? Ukweli ni kwamba hivyo vitu kweli vimeonekana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi tufanye nini? Tuzingatie. Lakini na mambo mengine yanayojumuisha ubora wa nini? Ubora wa uhariri. Lakini kitu kingine ambacho kilizingatiwa ni kanuni ya nyuzi 180, 180 degree rule, wengine wanaita crossline, ndio jina lake hilo maarufu. Na kigezo cha mwisho lakini si kwa umuhimu, nilisema kwamba ni vile vigezo vya kisheria pamoja na mahitaji ya nini? Ya tamasha. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kuna filamu ambazo watu wana migogoro, aliyewasilisha sio producer, producer anasema hii ni filamu yangu, alienda kusajili ni mtu mwingine. Kwa hiyo hapo kuna nini? Kuna utata. Lakini kuna watu ambao walishindwa kwenda kusajili filamu zao pamoja na incentive zote ambazo zilifanyika, kwa sababu katika hatua hii ya uwasilishaji wa filamu, bodi ya filamu iliungana pamoja na nani? Na COSOTA. Na walitembea huko mikoani kote, na raha iliyoje ni kwamba sasa hivi unapokuja bodi ya filamu na COSOTA nao pia wako pale pale. Kwa hiyo kuna watu ambao pamoja na mambo yote haya kurahisishwa kiasi hiki, lakini bado hawakujaliwa kuweza kufanikisha hizo hatua mpaka ile mwishoni filamu hizi zinaenda kutangazwa, walikuwa hawajafanikisha kutimiza vigezo hivyo vya nini, vya kisheria. Lakini pia na mahitaji ya tamasha, kulikuwa kuna mahitaji mbalimbali, mlipigiwa simu watu kwenda kusaini consent forms, kuwasilisha baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo bodi ilivihitaji. Kwa hiyo kuna ambao hawakuweza kufanya nini, hawakuweza kuviwasilisha hivyo. Sasa ukiangalia kwa level ya matamasha, labda kwa sababu ni tamasha letu la kwanza na ndio maana pia ya kuanzishwa kwa tamasha hili, tuanze kuzoea sasa kwamba pia tamasha lina mahitaji yake, na haya mahitaji kama hautayatimiza basi unakuwa haujakidhi vile vigezo vya kuingia kwenye nini, kwenye kinyang'anyiro, hata kama filamu yako ikiwa nini, ikiwa ni nzuri. Kwa hivyo labda niishie tu hapo kwamba hayo ndio mambo ambayo yalifanya nini, yalizingatiwa na kuwezesha filamu hizi ambazo zimepita kwa awamu ya kwanza kuweza kutangazwa leo. Nashukuru.
Asante sana Hatibu Madudu. Kuna swali jingine Mrisho? Okay, karibu.
Naitwa Eric Kelvin, natokea Lokoma TV na swali langu nitalilenga kwa mjumbe wa kamati. Wakati unasema mchakato ambao mmezingatia kwenye hizi filamu, ulisema 60% zinatoka kwenu nyinyi majaji, lakini pia 40 zinatoka kwa wananchi. Vile vile kuna filamu ambazo wenyewe kulingana na matakwa yao wamesema zisionyeshwe katika television ya Azam, sinema zetu. Sasa kama kamati, mnafikiri mtapata tathmini sahihi ya wananchi, lakini vile vile na kwenu nyinyi mkichanganya, ili mpate ubora au filamu husika ambayo itachaguliwa na nyinyi, lakini vile vile na wananchi, kwa sababu kuna filamu zingine ambazo wamegoma wenyewe hawataki zionyeshwe kwenye television ya sinema zetu. Swali langu ni hilo.
Okay, karibu sana mwenyekiti wa tuzo hizi Bwana Emmanuel kuweza kujibu swali hilo.
Nafikiri Nafikiri alikuwa mjumbe ana respond kwanza, then mimi nitajazia.
Okay.
Yule bwana alililenga swali lake kwangu.
Sawa.
Alimlenga direct kwa Maduli, amaliza afu mimi nitaongea.
Sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo nashukuru mwenyekiti kwa ruhusa yako, nitajibu hilo swali.
Hamna shida. Hamna shida.
Ya, sasa kwanza jamani, point of correction. Jamaa kuna jambo kalisema pale, alafu kama nisipolisema hapa mnaweza ikaonekana ndio hivyo. Kasema nyie majaji, mimi sio jaji jamani. Kwa hiyo hiyo tujue mimi ni mjumbe tu wa nini? Wa kamati. Sasa ufafanuzi wake ametaka kuhusu kwenye mfumo wa upigaji kura. Naomba tena nirudie maelezo yale ambayo niliyatoa ili kila mmoja wetu aweze kufanya nini? Aweze kuelewa. Ni kwamba tutakapofika kwenye mfumo wa upigaji kura, mfumo wa upigaji kura umegawanywa katika makundi makuu matatu. Sawa? Kundi la kwanza ni vile vipengele ambavyo vinapigiwa kura na majaji kwa 100%, ambavyo hivyo ni vipengele sana sana vya kiutaalamu. Sawa? Halafu kundi la pili ni vile vipengele ambavyo vinapigiwa kura na watazamaji kwa 100%. Sawa? Halafu kundi la tatu ni vile vipengele ambavyo vyenyewe vinapigiwa kura za kuchangia, kwa maana ya kwamba majaji wana 60% na watazamaji wana asilimia ngapi? 40. Sasa nilisema kwamba kwa wale ambao hawakutamani au hawakupenda kulingana na sababu zao nyingi na nzuri na tunaziheshimu, hawakupenda filamu zao ziweze kuonyeshwa katika channel ya sinema zetu pamoja na partners wengine ambao tuko nao. Nilisema kwamba wao kwanza watakuwa wanakosa faida ya kupigiwa kura katika kile kipengele ambacho kinapigiwa kura kwa 100% na nani? Na watazamaji. Kwa hiyo hilo la kwanza. Alafu la pili nilisema kwamba katika zile asilimia ambazo au kile kipengele ambacho kinapigiwa kura 60% na majaji, 40% na watazamaji, wao watapata zile 60% tu za majaji, lakini watakosa zile 40% za nani? Za watazamaji, kwa sababu watazamaji hawawezi kupigia kura kitu ambacho hawajafanya nini? Hawajakiona. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Lakini katika zile 100% za majaji, wao wataweza kuzipata zile, wataweza kupata asilimia zao kutoka kwenye zile 100%. Kwa nini? Kwa sababu jaji yeye atakuwa na uwezo wa kuona filamu zote. Tofauti na mtazamaji ambaye filamu chache yeye atafanya nini? Hataweza kuziona. Sasa hizi asilimia zimewekwa hivyo kwa makusudi, na kuna formula ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuweza kucalculate ili mshindi aweze kufanya nini? Aweze kupatikana. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama atakuwa amekosa nafasi ya kupigiwa kura 100% kwenye kile kipengele cha audience choice, ina maana hicho yeye hatahusika kabisa. Hata pita kwanza kuonekana kama tangazo lake ni miongoni mwa filamu ambazo zinafanya nini, anatakiwa kupigiwa kura. Lakini tunapokuja kwenye kile kipengele cha 100% za majaji, 100% zile ambazo haziguswi na watu wengine, lakini na zile ambazo ni za kuchangia. Sasa yeye atakuwa na nafasi ya kupigiwa kura zile 60% tu. Kwa hivyo sasa pia tusishangae jamani, eh? Maana mtu anaweza akasema oh, filamu hiyo au tamthilia hiyo mbona haikupigiwa kura na nani? Na watazamaji, lakini imefanya nini? Imeshinda. Sawa eh? Sasa hapo itabidi uweze kuprove kwamba je, hizo zilizopigiwa kura, si ndio, katika zile 40% zilipata asilimia ngapi, si ndio eh? Kwa sababu inawezekana ikawa filamu ipo katika kategori zote, inapigiwa kura na watazamaji, inapigiwa kura zote na inapigiwa kura na nani? Na majaji, lakini bado ikapata max ndogo tofauti na ule ambaye atakuwa amepigiwa kura na majaji peke yake kwa zile kura 100% na hizi 60%, anaweza akawa na max nyingi zaidi, si ndio, hata kama hakupigiwa kura na nani? Na watazamaji. Sijui hapo imeeleweka? Imeeleweka jamani?
Labda kuongezea.
Okay, mwenyekiti anaongezea kitu.
Ya, labda pia kuongezea kwenye eneo la kura zitakazopigwa, ule mfumo utakuwa unahifadhi taarifa zile. Kwa hiyo hata kama mtu kwa mfano ni tamthilia au filamu imepigiwa kura kwa kiwango gani, taarifa zile zitakuwepo. Kwa hiyo hata baadaye matokeo yatakapotoka, mtu akitaka kuverify apate uhakika kwamba ni kweli hizi asilimia nilizopata, itakuwa rahisi tu. Bodi tutakuwa nao mfumo, watu watakuja kuangalia ili mtu aweze kupata majibu ambayo ni sahihi, asifikiri labda kuna ujanja ujanja umefanyika. Hakutakuwa na kitu kama hicho, rekodi zote zitakuwepo. Asante.
Okay, natumaini ya kwamba maelezo yamejitosheleza. Turuhusu swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho.
Asante. Mmesema filamu zipo 100 na 100.
Samahani, ungejitambulisha jina lako tujue unatokea wapi, alafu uulize swali lako.
Naitwa Morris Kaumbi.
Swali langu linakuja, mmesema filamu zipo 111, 21, 12
112 ambazo zitaonyeshwa kupitia chaneli ya sinema zetu, lakini ziko zaidi ya hizo ambazo zingine hazitaonyeshwa.
Sawa. Sasa mtazamaji atajuaje kama mimi filamu yangu mimi nagombania kipengele hichi hapa ili aweze kunipigia kura ili filamu yangu iendelee kubaki, kwa sababu umesema kuna mchujo tena unafuata baada ya hapo. Yeye atajuaje kama mimi nagombania kipengele fulani ili aweze kunipigia kura ili kazi yangu iendelee kubaki kwenye mchujo?
Okay. Kutoka meza kuu.
Swali lake.
Sawa. Nimemwelewa.
Mwenyekiti.
Ongea, unataka kujibu.
Mwenyekiti.
Sawa sawa. Asante. Sasa jamani, asante Morris kwa swali zuri sana. Nadhani mwanzoni wakati tunaanza kuongea tulisema kwamba kuna awamu mbili za mchujo, si ndio? Huu mchujo wa awamu ya kwanza wenyewe umezingatia yale mambo basic tu peke yake, na ndio umetuwezesha kuweza kupata filamu 112 au 120 kutoka kwenye filamu zaidi ya 600. Sasa hizi zote zimequalify kwa hatua ya kwanza, kwa maana kwamba tunaweza kutazamwa zote. Lakini haimaanishi kwamba hizi filamu ndo zimeingia sasa katika kile kinyang'anyiro cha kufanya nini, cha kupigiwa kura. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kamati sasa inaendelea tena na mchujo wa awamu ya ngapi? Ya pili, ambao utakuja tena kutaitwa press tena kama hivi, itakuja kutangazwa sasa zile filamu ambazo ndo ziko nominated sasa na zinajuzu kuanza kufanya nini? Kupigiwa kura. Sasa zile zikishatangazwa zile filamu, utaratibu upo umeandaliwa na sinema zetu, hadhira itaweza kuziona tena hizo filamu. Sawa, eh? Lakini pia yapo matangazo ambayo yatakuwa yanapita na yatakuwa yanasema kwamba ukitaka kupigia kura filamu hii, au ukitaka kumpigia kura director huyu, au ukitaka kumpigia kura mwigizaji huyu, ukitaka kumpigia kura mvalishaji huyu na nini, itakuwa inasema hayo mambo yote. Sasa katika hatua hiyo sasa ndio tutakuwa tunaweza ndio zoezi la kupiga kura litafanya nini? Itakuwa limeanzia hapo. Sijui kama nimejibu vizuri, eh? Kwamba michujo ipo ya awamu hizo mbili. Huu mchujo wa sasa hivi ni awamu hiyo ya kwanza ambayo inawezesha hizi filamu zote tuweze kuziona zote. Alafu baada ya hapo mchujo wa pili unaendelea ambao utakuja kutangaza sasa zile filamu ambazo ndio zitakuwa ziko nini? Nominated, zimeingia katika kinyang'anyiro cha kupigiwa kura. Sasa hapo ndio zoezi la kupiga kura litafanya nini? Litaanza. Na filamu yako itatangazwa sana ndugu yangu Morris kama itaingia, namna ya watu wa kufanya nini? Wa kuipigia kura. Sio na wasiwasi kwenye hilo. Asante.
Okay, kama basi hujaelewa vizuri ni kwamba bado majaji wanaendelea na kazi yao. Kwa hiyo hata hizi ambazo zinaonyeshwa majaji bado wanaendelea kukesha usiku na mchana kuendelea kufanya zoezi hili la kuweza kuzidi kuzipembua na kuhakikisha kwamba ni zipi ambazo zinaweza kuingia katika nominated list, ambapo sasa wewe mtazamaji utapata fursa ya kuweza kuzipigia kura. Swali letu, natoa nafasi nyingine ya swali jingine. Karibu.
Mi naitwa Mzee Yusuf. Nilipata changamoto, sasa naona bora tu nipate kuuliza kwa sababu nimeona kuna watu wengine wanaweza wakakosa hii haki. Huu mchujo wa pili, nende tena mbele. Huu mchujo wa pili, wa kwanza mmechuja without kuleta kama hivi mlivyoleta ya pili, kwa sababu wa kwanza mmetaka mliovitaka vimepelekwa vizuri, na huu wa pili kwa nini usingefanyika hivyo? Kwa sababu gani? Vitu mlivyovitaka, kuna watu aina mbili mpaka tatu. Kuna wale ambao tayari wanavyo wanaweza kuwasilisha, na kuna wale ambao itabidi waanze kuvitafuta, na wale ambao wengine hata kuvitafuta hawataweza. Hili limenitisha kwa sababu wakati mnataka vile vitu, mmetaka promo. Wataalamu wanasema hiyo promo kama mtu hauna, maanake watu wengi sana hizi filamu walizifanya kuziuzia TV. Kwa hiyo mara nyingi hizo promo cover hazipo. Kama wale wanauza mtaani mara nyingi wanakuwa nazo. Mimi nilikuwa na hayo, na hao watu walikuwa wanasema, kwa sababu nikawa nasikia, sasa tunapataje promo? Promo bei sasa hivi hela sijui nini. Alafu nasema na cover. Sasa mtu cover sasa hivi ukimwendea wale wanaotengeneza cover wana mbwembwe, wanasema wanachukua siku mbili tatu, wana staili zao.
Halafu sasa mwingine, sasa hivi mimi nitapata wapi photoshoot, inakuwaje? Mimi picha yangu si inaweza ikatoka. Nilijaribu kusema hivi vitu kwa nini msivitake mwisho mkawapa watu nafasi? Kama utakuwa nominees umeingia, utatakiwa uwe na hivi vitu badala ya kutaka hivi vitu kabla. Kwa sababu niliuliza, je, hivi vitu vitatakiwa kwa muda gani? Mkajibu kwamba vitatakiwa ukiwa tayari umekuwa nominee. Sasa nikasema, je, nimeleta hivyo vitu, mtu kishagharamika, wengine kakopa, sijui kafanyaje, kaleta. Na yule aliokuwa hana, maana yake pengine na yeye filamu yake nzuri hakuleta. Wengine wakasema, basi tu mimi naona kwa staili hiyo sasa hivi sitokuwa na wahi, kwa sababu mpaka nije Dar es Salaam na mambo kama haya siwahi. Kwa hiyo mimi nasamehe. Hamuoni na hawa pia mtakuwa mmewakosesha utamu wao, pengine wana filamu kali au ndio maana yake tena ndio imetoka, itabidi ajaribiwe mwakani. Kwa sababu kuna nominees wahusika watakuja kutajwa baadaye. Na hivi vitu mlivyovitaka, hebu tusaidie kidogo, labda tunogeshe, maana yake kuna watu wana hamu kusikia haya majibu. Asante sana.
Okay, asante sana Mzee Yusuf. Ni majibu yanatokea kwa mwenyekiti. Karibu.
Nashukuru sana mzee kwa concern hiyo. Unajua utaratibu, nizungumzie kwanza lile lilosema kwamba awamu hii inayokwenda sasa hivi ingewekwa wazi utaratibu wake. Awamu hii inakwenda sasa kwa judges au majaji ambao watafanya kazi yao na wataalam kwa ajili ya kutoa hao nominees. Lakini sasa kuhusu hivi vielelezo ambavyo watu walikuwa wanataka kuwasilisha vinatakiwa viwasilishwe, vilikuwa vinatakiwa mapema kwa sababu wenzetu Azam TV ambao watafanya hii kazi ya kurusha pamoja na hizo trailer pamoja na hizo picha na nini, wanatakiwa waziweke kwenye mfumo mapema kwa sababu muda tulionao ni mdogo, kwenda mpaka tarehe 4 sio mbali. Ukitazama muda uliobaki sio mwingi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunahitaji hivi vitu viwasilishwe mapema ili tuweze kuwapa wenzetu waweze kuweka katika mfumo mzuri ambao hawa watu watakaokuwa nominated waweze kutangazwa inavyotakiwa, na wakishamaliza majaji tu wao wanaanza moja kwa moja, sio tena tukimaliza ndio tuanze kuvihitaji hivyo vitu. Ndio maana kulikuwa na uharaka wa kuviwasilisha. Lakini mimi nikutie moyo tu kwamba na wale wengine ambao labda wameshindwa kufikisha kwa namna moja au nyingine, tunatengeneza utamaduni huu ambao baadaye tutakuwa tumeuzoea kwamba hata kama tunapeleka kazi zetu kuuza kwa watu mbalimbali, tuwe na hivi vitu katika stock zetu ili inapotokea kama ni tuzo, kama ni hitaji lolote, inakuwa ni rahisi kuwa navyo hivi vitu ili uweze kushiriki kwa uharaka. Kwa hiyo lengo letu tulikuwa tuwabebe wote kwa kweli. Hilo ndo lengo. Na ni tuzo zetu, tuzo zenu wa Tanzania. Tunapenda watu wote washiriki, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba kuna wengine watatangulia, watawakilisha, then wengine watashiriki tamasha lijalo. Naomba kuwasilisha.
Kidogo.
Okay, Rais anataka kuongezea kitu.
Na mimi pia ningeweza kuongelea hapo kidogo. Na unajua kwenye tuzo zingine watu hawapewagi nafasi hata ya kuuliza wala kusema lolote. Unawekewa masharti uyafate, uwezi acha. Lakini kwenye tuzo hizi mpaka watu wamepigiwa simu mara 10 mara 20 kwa sababu ya uwepo wetu sisi kuona kwamba ni muhimu watu wapate hizo nafasi. Na watu wamepigiwa simu kweli kweli, na mimi mwenyewe nimelisimamia hilo kama rais, kuona kwamba tuone kama kuna mtu ana changamoto yote itatuliwe. Na hizi idadi hizi unazoziona ni kweli, mara ya kwanza zilikuwa karibia 80 tu au 70, lakini baada ya kuongeza nguvu ndio watu wamezidi kuongezeka kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tumezingatia kwamba tumefanya juhudi mbalimbali kuhakikisha watu wanapata hiyo haki, lakini wengine baadaye waliona labda hawakuona kama kuna umuhimu, kwa sababu mimi kwa kweli sijaona kama kuna kigezo kikubwa hasa ambacho kinaweza kumshinda producer kuleta promo, kwa sababu filamu unayo, promo ni eneo ambalo la filamu unalikata la dakika moja tu, lete picha ni hizo, kwa sababu hapa hili tamasha linatangaza filamu, linakutangaza producer, linamtangaza mwigizaji. Kwa sasa hawawezi kutangaza bila picha yako kuonekana pale, na ndio nafasi ambayo tunaona ni muhimu watu kuwekea mkazo kwenye hilo, kwa sababu bila promotion hii film industry haiwezi kukua. Kwa hiyo Tulizingatia hilo na ndio maana hiyo idadi imeongezeka. Tunaomba watu wakati mwingine mjitahidi kuleta hivyo vitu vinavyotakiwa ili kuweza kufikia kwenye malengo ambayo tulikuwa tunahitaji.
Okay, asante sana Rais wa Shirikisho la Filamu Bwana Elia Mjata, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye uliweza kuwa pamoja na sisi tangu pale saa 4 na sasa hivi ni saa 5. Tunaenda kumaliza mkutano wetu huu. Kubwa zaidi ambalo nataka kukwambia ni kwamba kama una maoni, ushauri, usisite kutuandikia kupitia kurasa zetu za Instagram ambazo ni Azam TV TZ, Azam TV Burudani, ili kuweza kutuambia ni yapi ambayo labda wewe ungetamani kuyaona zaidi kupitia channel namba 103 sinema zetu. Nakushukuru sana kwa muda wako, tukutane tena wakati mwingine. Mwisho wa matangazo haya basi utaweza kupata kuona marudio ya tamthilia ya Turufu pamoja na Ahadi.
Tanzania Film Festival Award 2021.
Kwa heri.